Usitoke, bakia msije. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Kila aliyekuwa Muislamu, naomba nataka nitoe siri moja, na mbele ya kutoa siri, naomba kila aliyekuwa Muislamu afunge ngumi kwanza kidogo.
Tunakunja.
Kunja ngumi, poa kidogo, poa mara nyingine.
Tunakunja.
Takbir!
Allahu akbar.
Mimi kama na nifariji Waislamu, leo ni siku mtatoka na mambo ya faida katika uwanja.
Sawa.
Yaani kama kuna wambumbumbu duniani, mwalimu wao, walimu wa wambumbumbu wanaweza kupatikana katika uwanja leo.
Ndio.
Mwenyewe kasema tuongelee nani kampa Muhammad utume.
Sawa.
Ayakuya kusema Mungu anasema sikumtuma Muhammad, sikumpa Muhammad. Anadhania kwamba kitia matusi ndio sisi tutamfuata katika matusi. Mimi nitakufundisha ili hapo. Ili niongee, naomba kila mtu mwenye kuwa na akili aliyeenda shule, kila aliyeenda shule atoshe santima afate maneno. Naanza uongo wake wa kwanza. Yusufu 70 Qur'ani 7:97.
Mwalimu? Ndio.
Hapo hapo ya njia nitoshe uongo. Anasema oh, adui ndio alimpasha Muhammad utume. Ili hapo kumbe hujasoma wewe. Ulikuwa unanijua mimi. Mimi nilikuwa kafiri kama na wewe. Nikamua huu kafiri nitapotea hapo nipate nikakunywa supu pamoja na Waislamu. Hivi nataka nikuoneshe lengo la kunifanya mimi nitoke katika ukafiri. Yusufu baba, pika vitu tusikie.
Naam. Qur'ani 70 ngapi?
7 Qur'ani 7 297.
Qur'ani 297.
Pale pale alianzia ndio pena njia nimsafishe kwanza. Atakaporudia bahati nzuri leo kamera ilikuwa vuta na hii. Fitika hii macho utakoma leo. Anjia pale pale 297 nisafishe uongo, nimuoneshe kama Waislamu wana walimu wanajua kuongea. Twende vitu.
Aya inasema 202 nasema tuanzie pale
Ndio 297.
97. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema anayemfanyia ushindi
Sema anayemfanyia ushindi, anayependa kushindana, Swahili haujui. Anayemfanyia ushindi nani?
Jibril
Hao watu wenye kupenda kushindana na Jibrilu hawa, kuwa huyu ndiye Jibrilu, ndiye aliyemletea nani?
kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Nani? Si ndio hapo tuko sasa. Akasema oh, wende tafsiri ya Sheikh Barwani alikimbilia nini hapo? Shuka maelezo sasa usikie
Maelezo yake
pale pale kwenye maelezo yake.
97, maelezo yake.
Aha.
Maelezo yake inasema, au mwalimu tufuatie yake ingine.
Sawa.
Mayahudi katika hila zao
Mayahudi katika ila zao, katika roho mbaya zao, katika ila zao,
za kumkataa Mtume Muhammad
Mayahudi walikuwa na sifa ya kumkataa Mtume Muhammad kama Eliabo. Katika ila zao za kumkataa Mtume Muhammad,
walimuuliza,
walimuuliza Muhammad,
malaika gani anayekuletea wahai?
ni malaika gani anayekuletea wahai wewe, kukuletea huyu utume wewe?
Mtume akasema
Mtume mwenyewe sasa akasema ni nani?
akajibu, ni Jibril.
Ni Jibrili ndiye ananiletea. Endelea.
Wakasema,
Wale wakasema Mayahudi, la, huyo Jibrili ule ni adui wetu sisi, hatumtaki Jibrilu.
ndio huyo ni adui yetu, hatumtaki. Lao
Njoo kama na wewe mtaki Jibrilu, kafiri mwingine wewe mtaki Jibrilu.
ni kweli.
Hey, sasa niambie yake maneno analeta natoa wapi ili hapo? Sisome vitabu ili hapo. Sio kuya pale wanapochapisha tu mapapio na kuya hapa ili hapo. Mayahudi ndio alimwambia mtume, huyu Jibril alikuletea utume huyu. Hatutaki. Aliyemletea Musa utume ni nani? Aliyemletea Isa nani?
Mwenyewe tu mama wa Yesu alishikiwa na malaika Gabriel, si ndio Jibrilu?
Ndio.
Sasa wao wanasema tumtaki huyo.
Sawa.
Njoo wao Mayahudi na Jibrilu ndio wajifanya wadui, sio adui ile leta utume. Ile kwa nafuta. Siku nyingine usiongee mbele ya Uislamu hivyo. Takbir.
Allahu akbar.
Sasa akija hapa, oh, tuangalie kwanza huyu mtume mwenyewe, kisha kukosa hoja. Kukosa hoja hauna na aya anasema Muhammad si mtume kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani. Tuangalie sasa matendo yake. Nikiangalia yako wewe mimi sikujui. Takbir.
Allahu akbar.
Kuna watu wanamjua Eliabo ni hapa Lubumbashi. Mimi sinamjua Kalemie.
Sawa. Ndio.
Naacha kule. Mimi naleta sasa matendo ya mtume. Si ndio hivyo? Sawa. Sasa akasema hivi, unaona Muhammad huyu Muhammad, sisi tumeshangaa, tuangalie matendo yake. Matendo ya kwanza mtume wao huyu karogwa, si ndio hivyo?
Ndio.
Tena karogwa huyu Muhammad. Baada maana kwanza alishaitika kwamba Muhammad ni mtume, lakini tatizo mtume karogwa.
Ndio.
Sasa katika kurogwa njoo akasema hivi, oh, twende sasa Qur'ani chapa ya 8, akamwambia soma matini. Unapoongea kuko watu walikia na pike na kae. Toshaka mapaji na maverse kusudi utakapoenda watu waende na elimu.
Ndio. Sawa.
Kwa kuonyesha kama mwalimu akasema hivi, soma page 977. Hiyo page sio aya, hiyo page ni maneno ya watu waliotunga kitabu, ndio anaongeza chini ya kitabu.
Sawa.
Inasema hivi, ndio
Inawauma hiyo.
kama ni verse, mimi sijakataa, mimi sikatai, maneno yake anaongea sawa.
Sawa.
Mimi kwangu ni kumwelewesha sasa.
Ndio.
Anasema page sio verse, page ni namba ya papier.
Ndio.
Ingekuwa ya Mungu alipaswa sema verse kama ni senki aya yake ya saa. Njoo maneno ya Mungu. Yusufu.
Naam.
Sasa akasema hivi, Muhammad karogwa.
Sawa.
Akamwambia msomaji soma. Msomaji akasema hivi, athari ya kurogwa kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walimfanyia hila mpaka wakamuroga, lakini waliporogwa sasa ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kumuletea namna gani ya kujitibu, akasahau.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa swali yangu ingali kwanza hapo, huyu mtume kweli karogwa?
Sawa.
Kila mtume alikutana na mitihani ya kila aina na vitimbi, lakini aliporogwa kwa mwaka mzima jinsi anavyosema, ndiyo Mwenyezi Mungu sasa akamtuma Jibrilu kwa kumletea namna gani atajilokoroa.
Sawa. Ndio.
Sasa jameni, huyu karogwa na Mungu akamletea tiba.
Sawa.
Asingelikuwa mtume Mungu angekuwa kumponya.
Hapana.
Sasa huyu Muhammad ni kweli aliporogwa, sasa Mungu sasa akatuma Jibrilu huyo mpelekee Muhammad tiba hii ajitibu, na akajitibu, na Muhammad akafanya nini?
Ndio. Akapona.
Sasa akasema, oh, mtume gani? Mimi nimeshangaa hapo, akawa anajisahau. Mbona ungekuwa na akili ujiulize, Mungu wako wewe alichezea kibano mpaka kumsalaba mpaka akalia Eloi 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 lama sabakitani. Mungu alimletea msaada gani huko yule msalaba?
Sawa.
Jibril akuwa alichezea kibano yule msalaba mpaka akazikwa.
Alikuwa.
Mbona kule kwa alimwita Mungu? Jibril akuya, mbona akuya? Takbir.
Allahu akbar.
Masala za kurogwa mimi sina tabu. Sasa ingelikuwa kama Mungu alimuacha akumupa msaada, ningesema kwamba sio mtume. Kama karogwa si ni mwanadamu, sanarogwa na kisha kurogwa Mungu akamletea ponyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wewe hauna na andiko, rudia hapa useme hivi, Mungu anasema mimi sikumtuma Muhammadi.
Sawa.
Pale takuamini liabo.
Ndio.
Ungelikuwa mjuzi, nilikupa maneno ya Bwana Yesu. Anasema alikuwa kuleta habari ya mtume atakayekuja nyuma yake, jina lake Muhammadi.
Ndio. Sawa.
Mbona yabisha hiyo?
Ndio.
Takurudia ile andiko.
Akugusa hivi.
Afu kisha sasa Yusufu akasema, oh, unaona Muhammad hatari nyingine kafikia kwenda kuoa mpaka binti wa miaka 6.
Naam.
Sasa akaleta katoto kamoja kikafiri kule, akakatia hapo, bibi wa Muhammad huyu. Sasa nikamshangaa hapo anachokifanya yeye na kaka yake Mkungubila, yani yeye na kaka yake Matia tuliyemwacha Kalemie beko akili moja.
Sawa.
Anatuletaka pande kama mtu hivi asa bibi wa Muhammad. Huyo maandiko haujui.
Sawa.
Sasa akasema hivi, oh, angalia mtume wa Uislamu anaoa binti wa miaka 6. Hapana sema aliviole ama alivamia, anaoa binti, si ndio? Mimi nataka basi banduku, simamisha dakika zangu baba. Aliposhuka na hadithi, dakika zangu zilisimama. Hapana, niendelee, dakika zilisimama. Mie siyatoa mapi, niko narudilia yake. Anasema alioa binti wa miaka 6, lakini alipofika miaka 9 wako katika mji wa Madina, Aisha anavunja ungo sasa, anakuwa anajua mema na mabaya. Hapo mtume akamfanya kuwa mke wake, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio.
Haina hivyo?
Ndio vile.
Sasa mimi nafatanisha ili hapo hiyo maneno anasema aina mkichwa chake, anasoma mkitabu.
Sawa. Ndio.
Tatizo sasa hajui kwamba kuna manabii walifanya ya ajabu zaidi ya mtume. Mfano Yusufu 2:21 Mwanzo.
Sawa. Mwalimu, tunasoma kitabu kisichokuwa na mwenyewe.
Elimu hii. Ananja wao kuoa, sisi tulipata kuoa hapa, tulipata utume. Twende
Mwanzo 2 mstari wa 12 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
21. Inasemaje? Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito
usingizi mzito, naye akalala.
sana, naye akalala Adamu.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama hapo.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Ndiyo Bwana Mungu akafanya mwanamke pale,
akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu pale pale, akamletea bibi pale pale. Endelea.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa sana, nyama katika nyama yangu. Simama sasa. Swali yangu inaingia, Muhammadi alikuwa na mwanamke wa miaka 9, Adamu alikuwa na mwanamke siku ngapi?
Ndiyo. Moja.
Nani mkubwa?
Saa moja.
Wasomee tena. Takbir. Adamu anaambiwa mwanamke siku moja na siku moja anampa bibi na anakapa. Jamani, simameni kwanza.
Sawa.
Kama mimi ni mwongo, kama nalapa tena, niko kwenye uwanja huu. Kama mimi ni mwongo, ili hapo atakapopanda hapa aseme Eva wakati wanamleta kwa Adamu alikuwa na miaka garanti, kama sio siku moja.
Ila niseme.
Sasa naomba na mie mfano wake nifanane na yeye kafiri, mwende kwa maternity mletee mtoto siku moja, mumletee ili hapo kama atakuwa bibi itakuwa kwaje? Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Usisahau ile anajua maandiko. Adamu kapewa bibi wa siku moja, ayashangaa, lakini miaka 9 maskini akamsikia Mtume Muhammad raha. Takbir Islam.
Allahu akbar.
Kisha na kusikitisha na kuogopesha, akaja anatoa kashfa yake hapa, anasema oh, mwangalie kitabu Mayunga ili hapo hata elimu wewe hauna. Kitabu Mayunga, kila kitabu jinsi uko nacho pale pale pale, va utoke, fungua page 305 302, inasema hivi Mayunga Mayunga inatungwa na mtu ambaye ni Mshia.
Sawa.
Ali Mayunga ni Mshia, alitunga kile kitabu.
Ndio.
Ukisoma ile page inasema hivi: Rais wa Ujerumani alitoa ruhusa kumpa Nyerere ili waunde mbinu namna gani ya kupiga Uislamu vita. Sasa ukisoma ile pale ni maelezo
Usome.
kama sasa huyu bwana kwa kuwa ni kafiri, uwezo wa kuona maandiko hana, ndio akasema katika kile kitabu Muhammad alilala na bibi, alilala na mfanyakazi wake.
Ndio.
Mimi nimeshangaa, Muhammad kalala na mfanyakazi wake. Hadithi hiyo kama ni hadithi ingepaswa kuambia hii hadithi iko na mpokezi, rawau wake nani? Kama ni hadithi, wewe sio vitabu vya hadithi pale, kuko rawau iko pale juu na mpokezi wa hadithi Sasa kama ni hivyo, anashangaa Muhammad kafanya hiyo kazi, mbona uyastuka habari ya Mungu wako?
Nani?
Habari ya Mungu wako kwenye 23:17 Isaya. Twende hiyo.
Tunasoma.
Inasemaje Isaya 23:17?
Tunasoma Isaya 23 verse 17.
Ndio.
Inasema
Ndio.
17 inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Ndio. Hata itakapofika mwisho wa miaka 70, Bwana wa herufi kubwa ambaye ni Mungu, Bwana Mungu
Bwana Mungu ataizuru nchi ya Tiro,
atakuja kutembelea nchi ya Tiro, ndio, naye Mungu atarudi apate mshahara wake.
naye atarudi apate ujira wake,
Endelea. Naye Mungu, huyo Mungu wa Kristo nini?
naye atakuya kufanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu. Hiyo wasome.
Hiyo wasome,
Tusomee tena.
hiyo washangaa. Yusufu,
Yusufu, mwalimu baba.
Mimi nashangaa. Sasa Pastor Eliabo kwa kukosa hoja akashuka tena na hadithi nyingine.
Ndio.
Susi yake ni kutupoteza kwenye sishe.
Sawa.
Mimi nitamrudisha.
Ndio.
Susi yake njoo hiyo.
Ndio.
Anasema oh, soma kila hiyo hadithi. Oh, Muhammad akasema mtu kama kilala mwanamke inatakiwa akoge maji. Maana yake hivi ataye kalala mke wake jana hapa akukoga maji.
Haya.
Ana janaba yake vile vile.
Ni kweli.
Oh, sijui uingie, umwingilie mbele, oh, au mwingilie nyuma. Ndio ili hapa mtu mzima anaweza kusema hivi kweli?
La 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 la.
Katika mkutano mkubwa kama na huu. Ili hapo hata Biblia hujui ili hapo.
Haya ya.
Wakorintho wa kwanza 9:11, sikuachi wewe kafiri wewe.
Wakorintho.
9:11.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 9:11.
Ndio.
9:11 inasema,
Wakorintho wa kwanza, twende chap chap hapa nikombole muda.
9:11 inasema, ikiwa sisi
Ndio. Ikiwa sisi, Paulo mtume wako mkubwa anasema, ikiwa sisi
tuliwapandia ninyi
tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa sisi Paulo, si mitume yenu,
vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
vya nini? Kumwili wenu. Paulo anatafuta nini? Vitu vyenu vya mwili ni vitu gani? Hiyo hawajui. Yusufu, Yusufu baba, maneno iko hapa.
Naam, mwalimu baba. Haya,
Nani kamupa Muhammadi utume? 34:28 Kora. Twende maneno kurudisha kwa mada. Inaporudia hapa tuambie, twende hiyo.
tunasoma Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu,
34:28 ya malizia yangu ya mwisho.
sura ya 34 mstari wa 28. Anasema Mwenyezi Mungu baada bismillahir rahmanir rahim, na hatukukutuma,
Naam. Na hatukukutuma, hatukukuleta wa Muhammad ila
hatukukuleta, ila kwa watu, ila kwa watu, kwa watu, kwa watu, kwa watu wote.
ila Sasa ndio maana tuko hapa. Mungu anashuhudia, hatukukutuma, hatukukuleta Muhammad ila kwa watu
Wote.
Nauliza Waislamu, Eliabu ni mtu ni nyama?
Ni mtu.
Mtume kamkujia.
Muhammad nani kampa? Sio matendo.
Sawa. Sawa.
Kama unataka maandiko za ajabu ajabu zitatoka hapa paka waaminifu wataukimbia. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.